Juu Kusini mkoani Mbeya, ambapo mkuu wa mkoa huo Amos Makalla ameingilia kati swala la watu wanaodaiwa kuvamia chanzo cha maji kikuu cha mji wa Chunya kwa kujenga makazi kwa kugawiwa viwanja na halmashauri ya wilaya ya Chunya na kwamba waondoke mara moja ili kupisha chanzo hicho. Makalla ametoa agizo hilo wakati wa mkutano na wananchi wa vijiji vya kata za Itewe na Chokaa na kuitaka halmashauri ya wilaya ya Chunya kushughulikia swala hilo kwa haraka kwa lengo la kutoa fidia kwa wananchi ambao wamegawiwa viwanja hivyo kimakosa na kwamba ifikapo Oktoba 7 mwaka huu wawe wamemalizana na wananchi na kuwaonesha mahali pa kwenda. Hosea Cheyo anaripoti zaidi.
Mbili kuanzia leo hii muwapelekee salamu kwa nia njema, waambieni waondoke.
Mwezi Julai mwaka huu, mkuu wa wilaya ya Chunya Rehema Madusa amewagiza wale wote waliojenga makazi yao kwenye chanzo kikuu cha maji cha mji wa Chunya wahame na kuondoka mara moja. Mpaka sasa jambo hili limezua sintofahamu kwa wananchi.
Sasa tunashangaa tunatuhumiwa kuwa sisi tuko kwenye vyanzo vya maji. Sasa tumejaribu kumuona mtaalamu wa ardhi, tukajaribu kumwita mara nyingi sana tuelezee, afungue mchoro ili wananchi wote wajue huu mchoro, vyanzo vya maji viko wapi, wajue, ili siku nyingine kama ardhi anakuja kutudanganya tukatae.
Ilionekana kuna nyumba zimeandikwa kwamba zitakiwa zivunjwe na zile nyumba, vile viwanja vigawiwa na hawa watu wa ardhi. Wakati huo hao watu wa ardhi walipokuwa wanagawa, waliwapa watu kwa kuwapimia na walilipa pesa. Na sasa hivi kuna kisima kimoja cha maji kiko hapo chini, inaonekana zile nyumba zivunjwe kupitia kile kisima cha maji.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla amewataka wakuu wa idara za maji na ardhi na mazingira kutolea ufafanuzi kilichotokea ni kutofautiana.
Vilipimwa viwanja, lakini tatizo kubwa lililotangulia ilikuwa ni mawasiliano kati ya idara ya maji na idara ya ardhi.
Idara ya maji ikachimba kisima, wananchi wanaendelea kupata huduma. Baadaye ardhi anakuta ile eneo liko open, anawashawishika kugawa viwanja na tumefika hapo tulipofika.
Baada ya kugundulika kwamba wananchi waliojenga pale kwenye vyanzo vya maji walipimiwa viwanja na halmashauri, swala hili limeenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, limeongelewa, limerudishwa halmashauri.
Kitendo hiki kimezua sintofahamu kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya na wananchi ambao wamekusanyika katika kata ya Chokaa mjini Chunya, kwanza kwa kuwachanganya wananchi.
Wananchi wao wenyewe waliamua kujenga, ila sisi halmashauri kupitia idara ya ardhi ndio tuliowashawishi wananchi kwenda kuwagaia viwanja, alafu baadaye wakajenga katika eneo hilo. Hili la kwanza, mnatakiwa kuwaomba radhi wananchi, kwa sababu mmekiri wenyewe, mmefanya, ni idara ya ardhi imefanya makosa haya. Ili kuondokana na tatizo hili la wananchi, na waagiza mkae tarehe 7. Vikao vyenu vinaonyesha mtakaa tarehe 20 na ngapi huko sijui ya mwezi wa 10. Sasa mimi naagiza mkae tarehe 7.
Kutoka hapa Chunya mkoani Mbeya, mimi ni Wasache wa TBC.